Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu Hilo Success Story, na leo tuna topic nzuri ambayo nataka tushare ili ikusaidie kuweza kuboresha maisha yako kwa mtu wa thamani, lakini pia kutunza fedha yako isipotee ovyo. Sasa topic ya leo inasema hivi kwamba ukipata pesa yafaa uepuke haraka sana hisia hizi kuu tano, ndipo utatajirika kirahisi sana. Sasa kuna hisia kwenye maisha yako zinakuwa zinakukumba tu pale baada ya kumiliki pesa. Inaweza kama ulikuwa huna pesa. Kama ulikuwa huna pesa, ina maana hizi hisia zilikuwa haziji. Lakini baada tu ya kuingiza pesa, baada tu ya kupata mshahara, baada tu ya kulipwa pesa yako, baada tu ya kupata pesa, baada ya kufanya biashara fulani, basi hisia hizi zinakuja. Na hisia hizi zikija, ina maana zinalenga zaidi kutumia pesa yako, kupoteza pesa yako. At the end of the day unakuja kujilaumu. Hisia ya kwanza kabisa ambayo nakushauri iepuke haraka sana ni kujihukumu au feeling of guilt au kujiona wewe una hatia. Mfano, unashangaa unatumia pesa kwa ajili ya vitu vinavyokufurahisha. Baada ya kupata pesa tu unashangaa, ndo unaanza kuwaza, hivi kuna kitu fulani, nikaangalia movie, sasa unakuta unatumia pesa kwenye vitu vya ovyo. Sasa ningependa hizo hisia ziondoe mara moja. Inawezekana unatumia pesa ovyo wakati kuna malengo ya msingi ya kuyapa kipaumbele. Kumbuka, unapokuwa una malengo ya kutimiza, it's better zile hisia mbaya, hisia za kujihukumu, hisia za kujilaumu ziondoke kwenye maisha yako ili uweze kutimiza yale malengo yako. Lakini inawezekana unatumia pesa zaidi ya unavyoviingiza. Sasa hii itakuleta utengeneze hali fulani ya kujihukumu kwa sababu unatumia pesa ambayo mwisho wa mwisho utaanza kujuta. Lakini pia unashangaa unashindwa kusema hapana kwenye kutoa fedha au kuwapa watu kama hauna uwezo nayo. Kwamba baada ya kupata pesa umekuwa ni mtu wa kugawa pesa ovyo kwa sababu bana watanionaje, sijui watanichukuliaje, nitakuwa na hatia nisipowasaidia watu fulani. Sasa unapokuwa ni mtu ambaye unatoa zaidi ya unavyoingiza, unakuwa ni mtu ambaye unajihukumu kwamba nisipofanya kitu fulani watu watanionaje. Lakini lazima ukumbuke kwamba bado una ndoto, bado una maono, bado una mambo makubwa sana ya kutimiza hapa duniani. Ukizidi kutumia pesa kwa sababu tu ya ile hukumu ya ndani au hatia unayojitengenezea mwenyewe, utajikuta unapoteza pesa nyingi na unakuwa maskini hapa duniani. Lakini hisia ya pili ambayo nakushauri unapopata pesa kuiepuka ni woga. Watu wengi hapa duniani kitu kinachoongoza kuwaumiza na kuwafanya wasiwe na pesa nyingi zaidi na kuwa maskini hapa duniani woga. Kumbuka rais wa Marekani aliwahi kusema hivi kwamba kitu cha kwanza cha kuogopa ni woga wenyewe. Watu wengi kwa sababu ya woga wanashindwa kumiliki pesa nyingi. Nikimiliki pesa nyingi nitazitunzaje? Nitafanyaje? Watu wanaogopa, oh, nitatekwa, nitavamiwa. Au wengine wanashindwa kumiliki pesa nyingi au wanashindwa kuendesha pesa zao kwa sababu ya woga wa kuonekana wajinga. Anahisi hivi nikijishusha kwamba napambana kupata pesa fulani au nataka kuanzisha kitu fulani, je nikishindwa? Je nikifanya nini? Sasa kwa sababu ya ule woga wa kuonekana ni mjinga tu pale kwenye process either ya kushindwa kufanikisha jambo fulani pale anapokuwa anatafuta pesa, ana relax na anaepuka kabisa. Lakini muda mwingine akipata tu pesa na kuwa na woga wa kuonekana mjinga, basi unakuta anatumia pesa ovyo, anaspendi ovyo ili asionekane yeye ni mtu ambaye kwamba ni wa chini, hana hadhi. Sasa hiyo ni hatari sana kwa sababu itazidi kufanya utumie zaidi ya unavyoingiza. Lakini pia woga mwingine ambao huwa unatokea ni woga wa kutoeleweka au wa kuumizwa. Muda mwingine inawezekana kuna kitu huna uwezo nacho au una uwezo nacho, lakini pesa unaenda kuitumia ovyo. Inawezekana unaenda kujitoa kwenye kitu ambacho kitagharimu pesa nyingi, lakini kwa sababu unaogopa, oh, nitaonekanaje nisipotoa, nitaonekanaje nisiposaidia, nitaonekanaje nisipo. Sasa kwa sababu ya woga wa kutoonekana mtu wa hali fulani au wa namna fulani, unakuwa unatumia pesa ovyo. Sasa hizi hisia ningeomba uziondoe mara moja, na kitu pekee cha kufanya ni kuondoa ule uoga na anza kuweka mipango, anza kutumia akili zaidi, anza kutafuta maarifa zaidi, anza kujiboresha, kuboresha elimu yako ya fedha ili Uzidi kuondokana na ule woga pale unapopata pesa. Lakini kitu cha tatu au hisia ya tatu ya kuepuka ni wivu au envy. Sasa watu wengi kwa sababu ya hali ya wivu wamekuwa na changamoto kubwa sana pale tu wanapopata pesa. Wanakuwa na hisia ambayo unashangaa mtu anahisi kwamba sasa ni wakati maalum wa kununua kitu fulani au wa kumchukia mtu fulani kwa sababu ana kitu kikubwa zaidi ya mimi. Au unashangaa unashindwa kujiamini kabisa kwa sababu unahisi mtu fulani ni bora zaidi yako, unahisi mtu fulani ndo ana uwezo wa kutengeneza fedha, unahisi mtu fulani ndo tajiri zaidi yako. Sasa ukiwa ni mtu ambaye una hali fulani ya wivu pale unapopata pesa kwamba mimi huyu mtu fulani ananizidi, utajikuta unapoteza fedha nyingi kwa sababu tu unataka uonekane na wewe una fedha, unataka uonekane kwamba na wewe sasa umekuwa ni mtu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini kitu au hisia ya nne ambayo ni ya kuepuka ni kitu kinachoitwa aibu. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kumiliki pesa nyingi na kuwa matajiri wakubwa sana hapa duniani. Ni pale tu baada ya kupata pesa, basi kuna vitu unakuwa na aibu ya kuvitumia. Kwa mfano, kutumia benki badala ya kutumia hela keshi au kutembea na hela keshi. Watu wengi kwa sababu hiyo basi wamekuwa wakipoteza fedha nyingi, wanahisi oh, nikiweka pesa benki basi itakuwaje, sijui nitaenda kuitoaje, sijui makato. Lakini kumbe ukikaa nayo mfukoni au ukikaa nayo mkononi, mambo mengi ambayo ni hatari sana yaweza katokea na upoteze pesa nyingi. Lakini watu wengi wako tayari kutumia pesa nyingi sana kutumia kwenye kulipa madeni zaidi kuliko wangeweza kuavoid yale matumizi ambayo sio ya lazima. Lakini watu wengine pia wapo tayari wafanye kazi ambazo haziwalipi vizuri kwa sababu ya kuogopa tu kuanzisha biashara wakaanza kulipa kodi. Sasa ukiwa na woga pale tu unapopata pesa, basi hakika hautokuwa na pesa au utakufa maskini. Lakini kitu cha mwisho cha tano cha kuepuka au hisia tano ya kuepuka ni wasiwasi. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kufanikiwa na kuwa watu wakuu kwa sababu ya hali ya wasiwasi. Mwingine anashindwa kufanikiwa kwa sababu ana wasiwasi ya namna ya kuweza kufaili au kutengeneza faili ya kodi yake, au mengine kulipa bili. Anakuwa na wasiwasi, hivi mimi nikichukua frame ya kiasi fulani hivi nitaweza kulipa bili, nitaweza kulipa kodi, nitaweza kutengeneza au kuweka plan ya retirement, niweke zile akiba kwa ajili ya kustaafu, Au niweke akiba kwa ajili ya mtoto kuja kusoma shule. Sasa unakuta kwa sababu ya wasiwasi unashindwa kuendelea, unashindwa kupiga hatua, unashindwa kuwa mtu mkubwa, unashindwa kufanya mambo makubwa ambayo yatakufanya uwe ni mtu tajiri hapa duniani. Ndio maana kitu ambacho nakushauri, unapopata pesa, tengeneza hali fulani ya ujasiri kwamba yes, una uwezo wa kuziendesha, yes, una uwezo wa kuwekeza, yes, una uwezo wa kuzizalisha na kwa ujasiri zikakutengenezea faida. Unakuwa ni mtu ambaye ni jasiri, anayejiamini na asiyeteteleka kwa jambo lolote. Fedha ili iweze kuendeshwa inahitaji ujasiri wa hali ya juu, inahitaji kujiamini, kujikubali na kusimamia ile mipango yako bila kuendeshwa na hisia mbaya. Unapokuwa na hisia mbaya utapoteza fedha nyingi, hautokuwa tajiri na utakufa maskini. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification na mafunzo yanayoendelea kila siku ya mtu, kila siku ya Mungu kwenye channel hii, ili uwe mtu bora, tajiri, bilionea na uache historia ya kudumu hapa duniani. Thank you and see you on the next lesson.